Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikitangaza msimamo wake wa kufanya maandamano kupinga utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea nchini, serikali mkoani humo imetangaza siku hiyo kuwa siku ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Msisitizo wa maandamano hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe kwa mara ya kwanza alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam. Pamoja na jeshi la polisi kutoa barua iliyopiga marufuku maandamano hayo yaliyotangazwa kufanyika Septemba 23 mwaka huu kuwa sio halali, CHADEMA kanda ya Pwani kupitia barua yake iliyosainiwa na afisa habari wa kanda hiyo Geva Lienda imepigilia msumari wa kuwepo maandamano hayo. Barua hiyo ya Septemba 20, 2024 imesomeka kama ifuatavyo: yahusu taarifa ya maandamano ya amani tarehe 23 Septemba 2024 jijini Dar es Salaam. Ijumaa Septemba 20, viongozi wa chama wamewasilisha barua ya kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi mkoa wa Ilala na mkoa wa kipolisi Kinondoni kutoa taarifa ya maandamano kwa mujibu wa kifungu cha 11 kwenye mabano 4 cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019. Wamejulishwa rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024 kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni, kuanzia eneo la Magomeni kupitia barabara ya Morogoro hadi viwanja vya Mnazi Mmoja, kutoka Ilala Boma sokoni kupitia barabara ya Uhuru hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Ujumbe wa maandamano ambao ni kupinga, kulaani na kuitaka serikali kukomesha mara moja wimbi la watu kutekwa, kupotezwa, kuumizwa na wengine kuuawa kiholela nchini. Aidha, tunaitaka serikali na jeshi la polisi kuwarejesha viongozi wetu ambao wametekwa na mpaka sasa hawajulikani walipo, pamoja na amri ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kutoa amri kwa jeshi la polisi kuwatafuta, ila hakuna taarifa yoyote imetolewa kwa familia kuhusu utekaji wa watu hao. Tunawakaribisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili tuandamane kwa amani na kufikisha maombolezo na kilio chetu ili kwa pamoja tuweze kukomesha mauaji haya ya kiholela nchini. Hakuna ambaye yuko salama miongoni mwetu, hivyo ni wajibu wetu sote kuungana na kupaza sauti zetu. Hata wale wanaofikiri kuwa sio wanasiasa hawako salama, watoto wetu nao hawako salama, kwani matukio haya yamekithiri. Siku moja baada ya kutoa kauli hiyo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imetoa kipeperushi kinachodai siku hiyo ya Septemba 23, 2024 itakuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya amani katika mkoa huo. Maadhimisho hayo yatakuwa na kauli mbiu dumisha amani, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.